Hauonekani, lakini ni wa muhimu mno wa vile vinavyoonekana.
But it's a major part of the visible. So the visible is sustained by the invisible.
Hivyo kule kunakoonekana inashikiliwa na vile visivyoonekana, na vile visivyoonekana ndio msingi wenyewe.
And the invisible is a foundation. People will come here and appreciate the beauty and forget the foundation.
Watu watakuja hapa watashukuru jengo lilivyo, la wanasahau msingi,
And yet the foundation controls this building.
na msingi sasa unashikilia, hili jengo.
If we want to make this building a double story,
Kama tunataka kufanya hili jengo liendelee juu, engineer atakuja hapa, hebu tuangalie msingi umekakaje.
the engineer will say, let's consult the foundation. Even if we have got a budget, even if we have got the money to make this a double story,
Hata kama tunayo hiyo fedha, hata kama tuna fedha kufanya hili liwe jengo la ghorofa,
but the one who's going to give permission, it is not the money, it is not the account, it is the foundation.
yeye atakayetoa ruhusa sio fedha, sio ni msingi ndio utakaotoa.
The foundation must release you to build something on top of this building.
Hivyo msingi lazima ukuruhusu wewe kujenga jengo juu ya jengo hili.
But the foundation is invisible.
Sasa misingi hauonekani,
So you are visible, but you have a foundation.
wewe unaonekana, lakini wewe unao msingi.
If your foundation is not dealt with,
Kama msingi wako haukujengwa vizuri,
whatever you want to build, whatever extension you want to make in your life,
chochote unachotaka kujenga juu yake, hata maongezeko unayotaka kufanya kwenye maisha yako haitategemea kibali chako,
it is not your ability or your talent that is going to cause you to have it.
itakayofanya wewe utokee ni msingi.
A lot of people ask a question,
Watu wengi wanauliza swali,
doesn't God answer prayer?
je, Mungu anajibu maombi?
I have been praying for this, it does not come to pass.
Nimeomba kwa ajili ya jambo hili, mbona halijatokea?
I am in the church. I give my tithe.
Nimekuwa ndani ya kanisa, ninatoa zaka, ninatoa mbegu, ninafunga na kuomba, mbona kuna baadhi ya mambo hayadhihiriki?
I give my seed. I pray, I fast. But there are certain things which are not manifesting. The manifestation must concern the foundation.
Udhihiriko wa hiyo lazima uweze kushirikiana na ule msingi.
That's why
Na ndio maana
when the foundation cracks, the building is condemned.
misingi inapojenga ufa, na jengo linakuwa na ufa.
And tonight, Archbishop, by the grace of God, I'm going to deal with foundation.
Na leo usiku, Bishop, kwa neema ya Mungu nataka kushughulikia misingi.
And as I deal with foundation, let's go to the book of Genesis, chapter number 12.
Ninaposhughulikia msingi, hebu twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule sura ya 12 na kusoma mstari wa kwanza.
I'm reading verse number 1. I'm already sensing the anointing in this house.
Nimeanza kusikia upako.
Archbishop, you light the fire in this place already.
Askofu umeacha mojo.
Genesis chapter number 12, verse number 1.
Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza.
Come on, we are reading verse 1, 2, 3. Let's see how it goes.
Tunasoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
There is something we're going to pick from there.
Kuna kitu tunataka kukiona hapo.
Go ahead, please, sir.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Uh-huh. Now the Lord has said to Abraham,
Sasa Mungu akasema kwa Abraham, toka kwenye nchi, kwenye familia yako, kutoka kwenye nyumba ya baba yako, nenda kwenye nchi nitakaye kuonyesha.
get out of your country, from your family, from your father's house, to a land that I'll show you. I will make you.
Nitakufanya wewe.
God is about to make some people.
Mungu yuko hapa kumfanya mtu fulani hapa.
I said, God's about to make some people.
Nasema Mungu anataka kumfanya mtu mmoja.
I'll make you a great nation.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
I won't just make you a great nation.
Sitakufanya tu taifa kubwa, nitakubariki.
I'll bless you, which means I'll empower you.
Hivyo nitakupa uwezo wa kufanikiwa.
I'll make you a great nation, and I shall make your name great.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na nitakufanya kuwa mkubwa.
Greatness comes from God.
Ukuu unatoka kwa Mungu.
Never be afraid of greatness. Don't fear greatness.
Usiogope ukuu.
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 Don't fear greatness.
Usiogope ukuu. Usiogope ukuu.
Greatness is of God.
Ukuu unatoka kwa Mungu.
I, the Lord, shall bless you, shall make you great.
Mimi Mungu nitakubariki, nitakufanya wewe kuwa mkuu.
Yes.
Ndiyo,
I receive the prophetic word.
ninapokea neno la kinabii.
That's what the Archbishop was saying.
Hicho ndicho askofu alichokuwa anasema.
I receive the prophetic word.
Ninapokea neno la kinabii.
I shall be great.
Nitakuwa mkuu.
My name will be great.
Jina langu litakuwa kuu.
It's a prophetic word.
Kwa sababu ya neno la kinabii.
But there is something Abraham must deal with.
Lakini kuna kitu lazima Abraham ashughulikie.
Now he said, I'll make you a great nation.
Mungu anamwambia kwamba Abraham, nitakufanya wewe kuwa taifa kuu.
I'll bless you and I'll make your name great.
Nitakubariki na kufanya wewe taifa kuu.
That's where the whole problems begin from.
Hapo ndipo sasa tatizo linapoanza.
Somebody say problem.
Mmoja aseme tatizo linapoanzia.
It's where God said, I'll make you great.
Pale Mungu anaposema nitakufanya wewe kuwa taifa kuu, pale ndipo tatizo linapoanza.
Right there the problem begins. So God has released a word.
Mungu ameliachilia neno.
The first thing he does, he said, Abraham, come out of your family.
Jambo la kwanza analofanya, anamwambia Abraham, toka kwenye jamaa yako.
I want to take you out of the usual.
Na hivyo anakutoa kwenye jamaa zako.
I want to move you from a negative climate.
Ninakutoa kwenye mazingira ya kushindwa.
And I want to take you to a place where I shall make you great.
Nitakupeleka mahali nitakapokufanya wewe kuwa mkuu.
God cannot bless you from anywhere.
Mungu hawezi kukubariki wewe kila mahali.
God is omnipresent, but he does not operate from everywhere.
Mungu yuko kila mahali. Mungu hatendi kazi kila mahali.
He is an omnipresent God, but he doesn't bless from anywhere.
Mungu ni Mungu aliye kila mahali, lakini ambariki mtu kila mahali.
Now, the reason why I went to chapter 12
Kwa nini nimeenda sura ya 12?
is to show you the prophetic word.
Kukuonyesha neno la kinabii.
Now, because I've done it, let's go to the foundation.
Hivyo sasa twende kwenye msingi.
Now, how do we go to the foundation?
Tunawezaje kwenda kwenye msingi?
Archbishop, many people are frustrated in the church. And they say, where is God?
Askofu mkuu, watu wengi wamechanganyikiwa ndani ya kanisa.
The man of God gave me a prophetic word.
Wamesema Mungu yuko wapi? Mtu wa Mungu amenipa neno la kinabii.
It has never come to pass.
Mbona halijatokea?
It is not that it never came to pass.
Sio kwamba halijatokea.
The word is the building.
Neno ni jengo,
But there is what we call the foundation.
lakini kuna kile tunachoita msingi.
That's why David said,
Na ndio maana Daudi akasema kama misingi imeharibika,
if the foundation be destroyed, what shall the righteous do?
nini mwenye haki anatakiwa kufanya?
Genesis 11.
Mwanzo sura 11.
Follow me. Genesis 11.
Fuatisha ile Mwanzo 11.
Oh, Yamando Shakata.
Rikarabalindo robose.
27
Ule mstari wa 27 na ule mstari wa 32.
up to 32. Let's go ahead and see.
Twende haraka. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
27, right? Yes, go ahead.
Tera akamzaa Abraham. Mwanzo 11:27. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abraham na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yani Uru wa Ukaldayo. Abraham na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abraham aliitwa Sarai, na jina la mke wa Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtwaa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Ukaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
And Terah died in Haran.
Tera akafa Harani.
Now, when you read that scripture, it says, this is the foundation
Unaposoma maandiko hayo, huo ndio msingi
of Terah.
wa Tera.
This is the genealogy of Terah.
Huo ndio mpangilio wa vizazi vya Tera.
Terah begot Abraham,
Tera akamzaa Abraham.
Nahor, and Haran.
Sasa na
So which means Terah is the father of Abraham.
hivyo Tera ni baba wa Abraham.
And Terah, who is the father of Abraham, Abraham was not alone.
Na Tera ambaye ni baba wa Abraham, Abraham hakuwa peke yake.
He had a brother called Nahor.
Abraham alikuwa na kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Nahori.
He had another one called Haran. Then Haran begot Lot.
Na Nahori Harani akamzaa Lutu.
And Haran died before his father Terah died in his native land.
Na Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa.
So we see among the three, there is a man called Haran.
Unaona katika wale watatu kuna mtu pale anaitwa Harani,
There is a man here called Abraham. There is a man called Abraham.
na kuna mtu anaitwa Abraham, na kuna mtu pia anaitwa Harani.
And there is a man called Nahor. So if you want to understand the foundation of Abraham,
Unapotaka kuelewa msingi wa Abraham,
don't jump to chapter number 12.
usiende ile sura ya 12.
I put you there to tinkle your ears
Na nimekuja pale kuyafanya masikio yako ele, ili nikulete nyuma hapa kuelewa nguvu ya misingi.
so that I bring you back to understand the powers of foundation. So now God is speaking to Abraham in chapter 12.
Sasa Mungu anazungumza na Abraham sura ya 12, lakini ile sura ya 11
But in chapter 11, he introduces Abraham's foundation.
anaelezea kizazi au msingi wa Abraham.
So he's saying, the father of Abraham is a foundation
Hivyo Biblia inasema baba wa Abraham ndio msingi,
and is being introduced.
na hivyo anatambulishwa.
Now follow me, child of God.
Hebu nifuate mwana wa Mungu.
Terah gave birth to three sons.
Hivyo Tera akazaa watoto wake.
The first son, we see Abraham, we see Nahor, we see Haran.
Wa kwanza ambaye alikuwa tunamwona Abraham, Nahori na Harani.
But when you look at this, the foundation of Abraham is not Terah.
Lakini unapoangalia hawa, msingi wa Abraham
Sorry, it's not Haran.
sio Harani, sio Nao.
It's not Nahor. The foundation is his connection.
Msingi unaunganishwa ni Tera.
It's Terah. And the name Terah means delay.
Na neno Tera means maana yake kuchelewa.
Delay. You are about to catch me just now.
Mnakaribia kunipata.
And Nahor,
Nahori
the son of Terah, means a deep sleep or living without relevance.
huyu Nahori maana yake mtu ambaye anaishi bila makusudi.
And Haran means premature death, dying before time.
Na Harani maana yake kufa kabla ya wakati.
So now we are looking at Abraham.
Sasa tunamwangalia Abraham.
He has taken a wife, and the wife is barren.
Amemchukua mke na mke amezaliwa,
And this man is connected.
na huyo ana muunganiko na msingi wake ni Tera.
His foundation is Terah. So though Abraham is walking, there is Terah inside of him
Hivyo Abraham anatembea, kuna Tera ndani yake, ndani ya damu yake.
through the blood. So the outside Abraham, in chapter number 12, he has met God.
Hivyo nje ya Abraham sura ya 12 amemkutana na Mungu.
But the foundation of Abraham cannot carry the prophetic word which God has released in his life.
Lakini msingi wa Abraham hauwezi kubeba lile neno la kinabii ambalo Mungu ameliachilia kwenye maisha yake.
Because Abraham's foundation
Kwa sababu msingi wa Abraham ni Tera, na Tera maana yake kuchelewa.
is Terah. And Terah means delay. So Abraham, I'll bless you.
Hivyo Abraham, nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kuu, jina lako litakuwa kuu.
I'll make you a great nation. Your name shall be great. So when God is speaking to Abraham, he's dealing with Abraham, but inside Abraham, there is delay.
Hivyo Mungu anapoongea na Abraham, anazungumza na Abraham, lakini ndani ya Abraham kuna kuchelewa.
God has spoken that he shall be a father.
Mungu amesema hii ndivyo itakavyokuwa kwako, itakuwa taifa kubwa.
He shall be a great nation. But it's 20 years already.
Lakini miaka 20 baadaye hakuna kinachotokea.
Nothing is happening. What is stopping Abraham?
Nini kinachomzuia Abraham?
There is a foundation that can never carry what God is saying, what God is revealing.
Kwa sababu kuna msingi ambao unawezi kubeba ambacho Mungu amesema, ambacho Mungu amekifunua.
Because Abraham's foundation is born out of terror, and terror means delay.
Kwa sababu Abraham msingi wake umetokana na Tera, na Tera maana yake kuchelewa.
So everything Abraham is waiting for does not come in time.
Hivyo kila kitu kwa Abraham kinasubiri, hakitokei kwa wakati.
Why is it not in time?
Kwa nini hakitokei kwa wakati?
Because of the foundation.
Kwa sababu ya msingi.
The most important,
Kitu kikubwa hapa
it is not the roof or the walls.
sio ukuta, ule msingi.
It is the foundation. So in Abraham, there is terror.
Ndani ya Abraham kuna Tera, ndani ya Abraham kuna kuchelewa, lakini na Mungu ameshasema kwake, utakuwa taifa kubwa, utakuwa taifa kubwa, nitakubariki, utakuwa baraka.
In Abraham, there is delay. But with God, he is saying to him, you'll be a great nation. You'll be a great nation. I shall bless you. But the blessing is not manifesting because of the foundation.
Haidhihiriki kwa sababu ya msingi ule.
And Abraham right there, that he need to deal with the foundation.
Na Abraham sasa anahitaji kushughulika na ule msingi.
So in the life of Abraham, we start to see the manifestation of starting things without finishing.
Na ndani ya maisha ya Abraham anaanza kuona udhihirisho ya kuanza vitu bila kumaliza.
His brothers alone, Haran carried the spirit of premature death.
Harani alibeba roho ya kufa kabla ya wakati.
He died before the father died.
Alikufa kabla ya baba yake.
Nahor, he was like, it means a deep sleep, living without relevance.
Na hali kwamba mtu aliyelala usingizi bila kuwa na makusudi, kuishi bila udhihirisho.
And Abraham, being the firstborn, has inherited Terah.
Na Abraham mzaliwa wa kwanza amemrithi Tera.
Everything in him is delayed.
Na kila kitu kwenye maisha yake kinachelewa.
There is a promise of him to be a father, but the wife cannot conceive, cannot catch a seed.
Kuna ahadi ya kuwa baba, lakini mke wake hawezi kuzaa, hawezi kupata mbegu.
It's not that Abraham cannot impregnate her.
Sio kwamba Abraham kwamba hawezi kumpa mimba.
There is a foundation that must be dealt with.
Kuna msingi ambao lazima ushughulikiwe.
There is Terah that is living in him.
Kuna Tera anaishi ndani yake.
I came to announce to you, Tanzania, get ready.
Nimekuja kutoa tangazo.
Something is about to happen.
Jiandae, kuna kitu kinataka kutokea.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Whatever is in your foundation, before this meeting is over, it shall be addressed by the anointing.
Kila kitu kwenye maisha yako. Bwana anaenda kushughulikia kwa upako.
It shall be addressed by the power of God.
Inaenda kushughulikiwa na nguvu ya Mungu.
It shall be addressed by the fire of God.
Itaenda kushughulikiwa na nguvu ya Mungu kwa jina la Mungu aliye hai.
In the mighty name of Jesus, the devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
I prophesy on you that every delay in your life is about to be addressed by the Almighty God.
Ninatoa unabii kwako. Kila kuchelewa kwenye maisha yako inaenda kushughulikiwa kwa Mungu aliye hai.
Somebody shout power.
Mmoja aseme nguvu.
So Abraham's foundation, it means delay.
Hivyo msingi wa Abraham ina maana kuchelewa.
Foundations are important because you are here in your genealogy, the blood does not speak to success.
Msingi ni ya muhimu mno, kwa sababu uko hapa kwenye ule mpangilio wako wa ukoo, unazungumza kuto kufanikiwa wenyewe au
It does not respond to marriages. It doesn't respond to business, because the foundation of your bloodline does not accept opportunities.
kwa sababu misingi ya ule damu yako haipokei fursa.
So your education can never change what the foundation carries, because the foundation must be the pattern of what your life will be like.
Hivyo elimu yako haiwezi kuleta mabadiliko kwa sababu msingi ulichobeba. Kwa sababu ya msingi lazima uwe msingi, lazima uwe kile kitu ambacho maisha yako kimebeba.
But today, by the anointing, I come to announce to you, every terror in your life shall leave you alone in Jesus' name.
Nimekuja kutoa tangazo kwako, kila tela kwenye maisha yako lazima akuache kwa peke yako kwa jina la Yesu.
You shall walk in the blessing of God by the power of the Holy Ghost.
Utaenda kuondoka kwenye baraka za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
So Abraham has a promise, but the promise is not manifesting because of the foundation.
Hivyo Abraham ana ahadi, lakini ile ahadi haidhihiriki kwa sababu ya msingi.
Is Abraham, but there is Terah inside of him until the foundation where it's connected to through the bloodline is dealt with.
Ni msingi ambao Abraham, kwa sababu Tera yuko ndani yake na ndani ya msingi ambako mna muunganiko kupitia ile damu yake ambayo anashughulikia, hakuna kinachoweza kutokea.
Nothing can change. That's why there are some of you, you come from homes, nobody gets married, no one prospers, no one complete project.
Na ndio maana baadhi yenu unatoka nyumbani, hakuna anayeolewa, hamfanikiwi, hakuna anayemaliza miradi.
It is not because you are not educated enough.
Kwa sababu sio kwa sababu huna elimu, kwa sababu ya msingi
It is a foundation that needs to be addressed.
ambaye inatakiwa ishughulikiwe.
Until we address your foundation, you're going to experience delay.
Tunaposhughulikia misingi unaenda sasa nisikize vizuri.
Now listen to this. Abraham gave birth to Isaac.
Abraham alizaa kwa Isaka.
Follow this.
Hebu fuatilia hili, kwa sababu Abraham amena muunganiko na Tera, na Tera maana yake kuchelewa.
Because Abraham is connected to Terah, and Terah means delay. He gave birth to the son.
Anazaa mtoto, ile damu ile ile kutoka kwa Tera inaenda kupitia Abraham, inakwenda kwa Isaac.
The same blood from Terah flowing through Abraham goes to Isaac. When Isaac marries, he cannot have children in time because Terah is still alive.
Na Isaac anapooa hawezi kuwa na watoto kwa wakati, kwa sababu Tera ndio msingi wake, yupo ndani.
The father went through the same thing.
Hivyo baba naye alipitia kile kile, Isaka anapitia kile kile.
Isaac is going through the same thing. Isaac gets married.
Isaka akazaa,
He gives birth to Jacob and Esau.
akaoa Isaka na Yakobo.
And Jacob also, when he marries, out of Leah, 6 children.
Na alipooa pale, kutokea pale watoto 6, kutoka kwa watumishi watoto 4, kutoka kwa Rebeka.
Out of the servants, 4 children. Out of Rebecca, it delays to bring the 2 kids.
Imechelewa kuwaleta wale watoto wawili.
Because why? Rebecca was a prophetic wife,
Rebeka alikuwa ni mke wa kinabii,
the wife after his heart.
mke wa Isaka.
But because of the foundation,
Kwa sababu ya ule msingi
she could not have children in time.
hakuweza kuwa na watoto kwa wakati.
What are we dealing with here?
Nini tunachoshughulikia?
We are dealing with the foundation.
Tunashughulikia msingi.
I came to announce to you, there are certain things in your family that have been standing for a long time.
Nimekuja kutoa tangazo kwako. Kuna vitu kwenye familia yako vimesimama kwa muda mrefu.
You can leave Tanzania and you go anywhere.
Unaweza ukaishi Tanzania, unaweza ukaenda mahali popote, lakini tatizo sio mahali, tatizo ni msingi.
But the problem is not location. The problem is the foundation. Until the foundation is handled, you'll be in the same place.
Na mpaka msingi umeshughulikiwa, utakuwa mahali pale pale, kwa sababu ile misingi
Because that foundation is reproducing itself.
inazaa yenyewe.
Let me show you another case study.
Hebu niwaambie kitu kingine haraka haraka ndani ya Biblia, lakini kesho tutaendelea kujenga.
Very quickly in the Bible. By tomorrow we'll start to build it. I want to show you the power of foundations.
Nataka niwaambie msingi wa msingi.
What you see in your family, don't lie to yourself that you escape it automatically.
Unachokiona kwenye familia yako,
Don't lie to yourself
usijidanganye mwenyewe
that you're going to escape it automatically.
kwamba unaweza ukakikimbia, kwamba ukakikimbia tu bila.
I want you to hear me.
Nataka unisikie vizuri.
Deliverance is not for non-believers.
Kufunguliwa sio kwa watu wasiookoka.
Salvation is for non-believers.
Uokovu ni kwa wasiookoka, lakini ukombozi kwa Wakristo.
But deliverance is for Christians. A non-believer needs salvation.
Mtu ambaye sio Mkristo anahitaji wokovu.
A Christian needs deliverance.
Mkristo anahitaji kufunguliwa.
What am I talking about?
Kwa nini nazungumzia hii?
Because there is an illustration in the Bible in John 11.
Kwa sababu kuna maelezo hapa ndani ya Yohana 11.
When Jesus went to the tomb of Lazarus, he said, Lazarus, come forth.
Yesu alipoingia kwenye kaburi la Lazaro akasema, Lazaro toka nje.
It was the word of Jesus that brought Lazarus from the dead.
Ilikuwa ni neno la Yesu ambalo lilimtoa Lazaro nje kutoka kwenye kaburi.
But the Bible says, when Lazarus resurrected, he was in dead clothes.
Lakini Biblia inasema Lazaro alipofufuliwa alikuwa na yale manguo ya maiti.
The legs were bound. The hands were bound.
Mikono ikafungwa, miguu ikafungwa, uso umefungwa, lakini ana uzima.
The face was bound. But he was alive. When we die in sin
Tunapokufa katika dhambi na tunapolisikia neno
and we hear the word, curses don't break because you have received Jesus.
kwamba laana hazivunjiki kwa sababu umemsikia Yesu, kwa sababu ukombozi
Because deliverance is not for going to heaven.
sio kwa ajili ya kwenda mbinguni.
Salvation is what takes us to heaven.
Uokovu ndio unaotupeleka mbinguni, na ndio maana unaweza ukawa maskini na bado ukaenda mbinguni, na ndio maana unaweza ukawa mgonjwa na ukafa na ukaenda mbinguni.
That's why you can be poor and still go to heaven. That's why you can be sick and die and still go to heaven. So deliverance is not for heaven.
Hivyo ukombozi sio kwa ajili ya mbinguni.
Deliverance is for dominion in this earth.
Ukombozi ni kwa ajili ya kumiliki ni hapa duniani.
Deliverance is for you and I to take over the marketplace.
Ukombozi ni kwa ajili ya wewe na mimi kupata yale tunayotakiwa.
Deliverance is for you and I to demonstrate the glory of the kingdom of God.
Kufunguliwa ni kwa ajili ya wewe na mimi kudhihirisha utukufu wa ufalme wa Mungu.
Ladies and gentlemen, I came to announce to you, we shall not live here until deliverance has taken place in your life in the name of Jesus.
Mabibi na mabwana, nimekuja kutoa tangazo, hatutaondoka hapa mpaka kila mmoja amefunguliwa. Kwenye maisha yako ukombozi umetokea kwa jina la Yesu.
People are born again, but they can't build a one-room house.
Watu wameokoka, lakini hawezi kujenga nyumba ya chumba kimoja.
You are building a house.
Unajenga nyumba imekwama.
It's stagnant. It's not a sin.
Sio unapokufa unaenda mbinguni, lakini ukifunguliwa unaanza kupata umiliki kwenye soko.
If you die, you still go to heaven. But when you are delivered, you take dominion in the marketplace. When you get delivered, doors open everywhere.
Ukifunguliwa milango inafunguka kila mahali.
Your name is announced everywhere.
Jina lako linatajwa kila mahali.
And I came to let you know that deliverance reveals the glory of God in your life.
Nimekuja kufanya ujue kwamba ukombozi kufunguliwa kunaleta utukufu wa Mungu.
Deliverance makes the prophetic word to manifest in time.
Kufunguliwa kunafanya neno la kinabii lidhihirike kwa wakati.
Jesus.
Kaa chini.
I feel the Holy Ghost. I feel the Holy Ghost. So Abraham, who God is speaking to, has a foundation.
Hivyo Abraham ambaye Mungu anasema naye alikuwa na msingi, na ule msingi ulidhuru maisha yake yote ya kizazi chake kwenye ile damu yake.
And the foundation is affecting the entire generation through the bloodline. So Isaac is born, Jacob is born, and I'm going to close on this one.
Hivyo Isaac amezaliwa, Yakobo amezaliwa, lakini hapa naenda kumaliza na hiki.
When Jacob is born, a new story begins that brings sadness to my heart.
Yakobo alipozaliwa hadithi mpya ikaanza iliyoleta maumivu kwake,
And through Jacob,
na kupitia Yakobo
we see now a son is born
sasa tunaona mtoto amezaliwa
by the name of Judah.
kwa jina la Yuda.
And that's where the challenge comes.
Na hapo ndipo changamoto inapokuja.
Oh, Jesus.
Oh Yesu, Oh Yesu.
Oh, Jesus. Genesis 38.
Ile Mwanzo 38.
Let me show you another foundation.
Hebu nikuonyeshe msingi mwingine.
Because after this, I want you to address every power in your family that has captured everyone.
Nataka ushughulikie kila nguvu kwenye maisha yako ambaye imemshikamata kila mmoja.
Every power in your family that say you shall not rise.
Kila kitu kinachosema kwamba hutainuka kwenye maisha yako,
Every power in your foundation that refuses to make you a millionaire.
kile inayozuia usifanikiwe, kila nguvu kwenye misingi yako inayoweka kushindwa kwenye maisha yako, kila msingi unaozuia mafanikio yako, kwa baada ya hapa itavunjwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Every power in your foundation that refuses a ring on your finger. Every power in your foundation that refuses a promotion. After now, it shall be broken. In the mighty name of Jesus. It shall be broken.
Nasema itavunjwa kwa jina la Yesu aliye hai.
In the mighty name of Jesus. Listen to this.
Hebu tusikie.
In Genesis 38.
Mwanzo 38.
Please start reading from verse number 1. Be seated. Start reading from verse number 1.
Hebu tuanze kusoma mstari wa 38.
We are doing a second Genesis 38 from verse 1 going up.
Mstari wa kwanza. Mwanzo ile 38 mstari wa kwanza. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwandulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake. Naye akapata mimba, akamzaa mwana, akamwita jina lake Eli.
Eli.
Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamwita jina lake Onan.
Ona.
Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa.
Yes.
Yuda akamuoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Na Eri mzaliwa wake wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua.
Go up to 12. Go up to 12.
Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo, umuoe, umuinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilofanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye. Yuda akamwambia Tamari, mkwe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima, maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani kwa babaye. Siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mkewe Yuda. Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wakatao manyoya kando huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwandulami. Up to 12.
12, yes.
Yes.
Now, here is a very powerful story
Hapa ni kuna kitu chenye nguvu mno.
that I want you to catch.
Nataka wewe ukipate.
I want to show you the powers of foundation.
Nataka nikuonyeshe msingi, nguvu ya msingi.
If you don't address them, you are in trouble.
Kama hujaishughulikia uko kwenye mateso.
The Bible tells me about a man or a son called Judah,
Neno linasema kuna mtu anayeitwa Yuda
who is one of the sons of Jacob.
katika wana wa Yakobo.
This is a sad and powerful story of incense.
Hii ni moja kati ya habari mbaya kwenye ukoo wake.
Tamar was married to Judah
Tamari akaolewa na Yuda.
and had a son called Ar or Er.
Alikuwa na mwana anaitwa Eri,
Now something happened here.
na kuna kitu kikatokea.
That when the son died,
Na mwanae alipokufa,
Judah had to promise Tamar
Yuda akaamua kumwahidi Tamar kwamba mwanae anayemwita Onan
a son called Shelah, who needed to come now and marry the daughter-in-law
na ndio atakayekuja kumwoa yule binti, kwa sababu mwanae amekwenda.
because the son was gone. But let me try to rush this one.
Hebu nikimbie hapo.
When the son of Judah died,
Yule mwana wa Yuda alipokufa,
the daughter-in-law was there.
yule mkwe alikuwepo.
They asked the brother
Wakamwomba kaka yake mdogo wake amrithi yule Tamari ili amzalie uzao.
to inherit the wife and raise a son. But this son Onan refused
Lakini huyu Onani akakataa
to impregnate this woman.
kumpa mimba Tamari.
So the father-in-law said, don't worry, there is a young boy that is coming.
Hivyo baba mkwe akamwahidi sasa, usiwe na hofu, bado kuna kijana mdogo anakuwa, atakapokuwa nitakupa awe mkeo, mumeo.
When he grows up, I'll give him to you as a husband. The child grew, and yet Judah did not give the daughter-in-law the husband.
Hivyo yule mtoto akakua, na Yuda pia hakumpa Tamari yule mkwe mtoto mume.
Follow me. The daughter-in-law got frustrated.
Nifuate vizuri. Hivyo mkwe yule akachanganyikiwa, akapata shida.
Now, when Tamar got frustrated,
Hivyo Tamari alipopata shida, alipochanganyikiwa, akasikia habari
she heard a story that the father-in-law is going somewhere.
kwamba baba mkwe anakwenda mahali.
So what did she decide to do?
Huyu aliamua kufanya nini?
She had to cover her face,
Hivyo akafunika uso wake, akavaa kama kahaba,
dressed like a prostitute. And she went and stood by the place where Judah was going to pass.
akaenda akakaa mahali ambapo Yuda anaweza akapita.
Follow me.
Nifuate vizuri.
When Judah saw this woman, by that time also Judah's wife had died.
Na Yuda alipomwona mwanamke huyu, na wakati ule Yuda mke wake alikuwa ameshakufa,
The enemy can only work with your weaknesses.
shetani anaweza kufanya kazi na udhaifu wako tu,
He can never work with your strength.
hawezi kufanya na nguvu yako.
So he spoke to the lady,
Hivyo akasema na yule binti,
allow me to sleep with you.
niruhusu nilale na wewe.
And she said, if you sleep with me, what will you give me?
Na akamwambia nikilala na wewe utanipa nini?
He said, I'll go to my crow and get a goat and whatever and give it to you.
Akamwambia nitakuletea mbuzi na kitu fulani.
She said to him, you give me a pledge.
Akamwambia sasa nipe kitu cha kushikia kama ishara.
He took a signet, a ring.
Akatoa pete yake na akatoa ile fimbo yake na akampa
He took a bracelet and gave it to her. And she accepted to sleep with him.
na akaipokea ili aweze kulala naye.
Who is Judah sleeping with?
Ambaye ni nani Yuda analala naye?
A daughter-in-law.
Ni mkwe.
Follow me.
Nifuate vizuri.
He's sleeping with a daughter-in-law, Tamar.
Hivyo Yuda analala na mkwe wake
And Tamar got pregnant.
na Tamari akapata mimba.
So Judah is forgotten about the story.
Hivyo Yuda amesahau hiyo hadithi.
Then they come and tell him, Tamar is pregnant.
Hivyo wakaja wakamwambia Tamari ana mimba.
Judah rises.
Yuda akainuka kibabe.
What kind of a shame is that?
Hii ni aibu ya aina gani?
Bring her here.
Mleteni hapa.
She will be slaughtered in the public eye of everybody.
Atauawa kila mahali.
When she was brought, she was asked a question.
Alipoletwa akauliza swali.
Who is responsible?
Nani akauliza swali, hiyo mimba ni ya nani?
What did she produce? The signet and what the king gave her to hold.
Siri. Na kile kilicho
Said the owner of this stuff
mwenye mimba hii ni mwenye hivi vitu, ndio mwenye hii mimba.
is the one that is responsible. The Judah was put to shame, and he said, you are more faithful than me.
Sasa Yuda akaletwa kwenye aibu na akasema kwamba wewe ni unastahili heshima,
I promised you a son I never gave you, but you kept my thing.
wewe ni mwaminifu, nilikuahidi mtoto lakini sikukupa.
Fast forward.
Sasa kuendelea mbele, unapomwangalia Yuda
When you look at Judah, he has committed incest.
amefanya kosa, lakini natokana na msingi kwenye ule familia ya Yuda.
There is a foundation in the family of Judah. And when you start to follow what was in the foundation, it manifested 10 generations later.
Na ukianza kuifuatilia, unapoangalia msingi, imedhihirika miaka vizazi 10 baadaye.
The reason why the lineage of Judah, they had a problem with immorality, is because of the foundation.
Unajua sababu nini? Ile taswira ya Yuda alikuwa na changamoto ya uzinzi kwa sababu ya msingi.
When you read the word, you find that Judah gave birth to Perez.
Unaposoma neno, unaona Yuda alimzaa Perezi, Perezi akamzaa Hezroni, Hezroni akamzaa Ram, Hezroni akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Solomon, akamzaa Boaz,
Perez gave birth to Hezron. Hezron gave birth to Ram. Ram gave birth to Aminadab. Aminadab gave birth to Nahshon. Nahshon gave birth to Solomon. Solomon gave birth to Boaz. Boaz gave birth to Jesse. Jesse gave birth to David.
Jesse akamzaa Daudi,
And David was a king.
Daudi akawa mfalme.
10 generations later, because of the immorality that was in the foundation, I see a king.
Vizazi 10 baadaye, kwa sababu ya ule uzinzi ambao ulikuwa kwenye msingi, anamwona mfalme.
When people have gone for battle, the king has gone on the roof.
Watu wameenda vitani na mfalme hakwenda vitani.
Kings don't walk on the roof, but your foundation can make you to climb the roof when people are in the battle.
Mfalme akatembea darini. Watu walikuwa vitani, mfalme akatembea darini juu.
Why is the king on the roof?
Kwa nini mfalme yuko darini juu?
There is a naked woman bathing.
Kwa sababu kuna mwanamke yuko uchi kule.
What is pushing the king on the roof?
Kwa nini alienda?
There is a foundation from Judah where is connected, where incest was committed, where there is immorality.
Kwa sababu kuna msingi kule kutoka kwa Yuda ambaye ameunganishwa nao, ambaye wazazi wake wameunganishwa nao, kuna uzinzi kule.
So David cannot control himself when he sees a naked woman.
Hivyo Daudi hawezi kujizuia mwenyewe anapoona mwanamke yuko uchi.
Though he was a king, the issue is foundation.
Kwa Daudi alikuwa mfalme, sababu ni msingi.
Kings don't walk
Mambo hayafanyiki tu Juu kwenye paa.
on the roof. But what is David doing on the roof?
Nini kinachofanyika?
The foundation can put you in places that you compromise your throne.
Misingi inaweza ikakuweka mahali ambapo utashindana na Biblia inasema Daudi
The Bible tells me that David slept with the wife of one of his soldiers.
akalala na mke wa mmoja askari wake.
And when the soldier came, Uriah, he even killed Uriah.
Na askari aliporudi akamuua yule Uria.
Why is the king behaving like that?
Kwa nini mfalme anafanya hivyo?
10 generations later, the foundation has not died.
Kwa sababu vizazi 12 baadaye kulikuwa na msingi ambao hujashughulikiwa.
There are things today that are worrying people in the house of God.
Kuna vitu leo vinavyowapata kwenye nyumba ya Mungu.
They began long time and they are fighting you today.
Vilianza zamani lakini vinapambana na wewe leo.
Long time ago, your people worked hard and they died with nothing.
Vilianza zamani. Umejaribu kuvishughulikia lakini
And you are born in that family, well educated.
umezaliwa kwenye familia ina mafanikio, una elimu,
Your diplomas are becoming decorations.
diploma zako zinakuwa mapambo,
Your degrees are becoming decorations.
digrii zako zinakuwa mapambo, kwa sababu kuna msingi ambao unasema hautakuwa.
Because there is a foundation that says you cannot become. That's why today, a person can go high, but there is a foundation that brings shame.
Na ndio maana leo mtu anaweza akaenda juu kama kuna msingi unaoleta aibu, kama Yuda.
Like Judah was ashamed, David the king was put to shame for 7 years because of the foundation of Judah.
Mfalme Daudi aliuletwa kwenye aibu kwa miaka 7 kwa sababu ya msingi wa Yuda.
10 years later, sorry, 10 generations later, the foundation never died.
Miaka 11 baadaye, vizazi 11 baadaye, misingi huwa haifi.
There are some of you here, there is greatness in you, but we are fighting a foundation.
Kuna baadhi yenu hapa kuna ukuu ndani yenu, lakini mnapambana na misingi.
There are things in your foundation that says there is a line you can never cross.
Kuna vitu kwenye maisha yenu, kwenye misingi yenu ambavyo vimeweka mstari kwamba huwezi ukavuka hapo.
When you come to that line, you must go backward.
Unapofika kwenye huo mstari, lakini lazima urudi nyuma.
But I came from South Africa to let somebody know today that you shall cross the line.
Nimetoka Afrika Kusini kukuambia unavuka huo mstari, huo msingi unavunjwa.
That foundation shall be broken. The pattern shall change.
Maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The pattern shall change.
Ile pattern yako itabadilika, misingi itabadilika kwa jina la Yesu.
The foundation shall change in the name of Jesus. Where others fail, you shall not fail.
Wengine walishindwa, wewe hautashindwa.
What killed other people shall not kill you.
Wengine waliouawa, wewe hautakuua wewe.
What destroyed other people shall not destroy you. In the name of Jesus.
Walioharibikiwa, wewe hautaharibikiwa.
Every evil foundation that is compromising the prophetic word in your life, today I cancel it in the mighty name of Jesus.
Kila misingi mibaya ambayo inayosababisha neno la kinabii lisitimie, leo inafika mwisho kwa jina la Yesu.
Foundations are very strong.
Misingi ina nguvu mno.
Foundations can be even national.
Misingi
They can be provincial.
inaweza ikawa mataifa, inaweza ikawa familia.
They can be a family. The foundation in this family, nobody, no one can make a million.
Misingi, hakuna yeyote, hakuna anayeweza kuweka mamilioni.
When you get into the million realm, it's either you get cancer and die, or something must happen to you, because there is a line that has been drawn that in this generation you can't go beyond.
Unapofika kwenye jina la milioni, au unapata kansa na unakufa, au kuna kitu kibaya kinatokea, kwa sababu kuna mstari umechorwa kwamba kwenye kizazi hiki huwezi ukavuka hapo.
Some of you must watch how your parents die.
Kuna baadhi wengine lazima muwe makini wa jinsi gani wazazi wenu, wengine muangalie wazazi wenu wamekufaje.
They worked so hard, but they died with nothing. But today I come to announce your story shall be different.
Lakini leo nimekuja kutoa tangazo kwamba habari yako itakuwa tofauti.
Whatever has come to stolen from you, whatever has come to steal from you, it shall not steal after tonight.
Chochote kilichokuja kuiba kwako hakitabaki baada ya usiku wa leo.
In the name of Jesus, I declare into your foundation, fire, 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 fire in your foundation.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaweka tangazo juu ya misingi yako. Moto! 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 Moto kwenye misingi yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Whatever swallowed others, it shall not swallow you.
Chochote kilichowameza wengine hakitakumeza wewe.
Whatever killed others, it shall not kill you.
Kilichowaua wengine hakitakuua wewe.
We change your foundation.
Kwenye misingi yako.
The mistakes of others shall not destroy you.
Makosa ya wengine hayatakuharibu wewe.
Shall not destroy you. In the name of Jesus.
Hayatakuharibu wewe. Kwa jina la Yesu.
Shout fire.
Tangaza moto.
Shout moto. Shout moto.
Milango zaidi. Tangaza milango zaidi.
Shout moto.
Tangaza milango zaidi.
Shout moto. In your foundation in Jesus' name.
Tangaza milango zaidi kwenye misingi yako kwa jina la Yesu.
Raise your hand.
Inua mikono yako juu.
I'm going to count 1 up to 4. I'm going to count 1 up to 4.
Nitahesabu 1 mpaka 4.
Wherever you are, when you pray, clap your hands and command your foundation and whatever it carries not to affect you or affect your children in the name of Jesus.
Popote ulipo, unapoomba, piga makofi na amuru misingi yako na chochote inachobeba isikuathiri wewe, isiathiri watoto wako kwa jina la Yesu.
I was talking to somebody and he told me a story.
Nilikuwa nazungumza na mtu aliniambia hadithi, mama yake
My mother was abused in her marriage, and myself, I'm going through the same.
aliaibishwa kwenye ndoa yake, na mimi na yeye na amepitia kile kile, dada yake amepitia hicho hicho.
My sister is going through the same. You know what is happening?
Unajua nini kinatokea?
The foundation is speaking against the beauty in the name of Jesus.
Misingi inaongea juu ya mijengo kwa jina la Yesu.
Command the foundation to change by the power of the Holy Ghost.
Amuru misingi yote ibadilike kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Archbishop, sir, I am very touched that out of Judah, Jesus was born.
Archbishop, nimeguswa sana. Nje ya Yuda Yesu alizaliwa. Ameguswa sana pale nje ya Yuda akazaliwa Yesu.
We are seeing it from Abraham, coming through Isaac, coming through Jacob, coming through Judah, until Jesus is born out of the root of David.
Tunaona kutoka kwa Abraham inakuja kwa Isaka, inakuja kwa Yakobo, inakuja kwa Yuda mpaka Yesu amezaliwa kutoka kwenye ule msingi wa Daudi, kwa sababu anajua misingi ni ya lazima.
Why is he passing there? Because he knows foundations are important. There are wrong foundations here.
Kuna misingi mibaya pale, lazima niirekebishe.
I must correct them. I shall be born in the tribe of Judah so that I may correct every incest, so that the poor can become rich, so that the oppressed can be freed.
Nitaingia pale, nitazaliwa kwenye kabila la Yuda ili nirekebishe chochote kilichotokea, ili maskini wawe matajiri, waliokandamizwa awe huru.
That's why Jesus, out of Judah, where there is incest, is born to correct your foundation.
Ndio maana Yesu kutoka kwa Yuda kwa amezaliwa kurekebisha misingi yako.
That's why today Jesus has become our firm foundation.
Na ndio maana leo Yesu amekuwa msingi wetu mkuu. Ay.
Until the foundation is corrected, madam, we can walk.
Na kwenye msingi mpaka msingi urekebishwe, na ndivyo tunaweza kutembea.
Foundation has got power to compromise your beauty.
Misingi ina nguvu, inakuharibu.
Foundation has got power to compromise your education.
Misingi ina nguvu na kushughulikia elimu yako, ili kufanya elimu ya mafanikio yako yasifanikiwe.
Foundation has power to compromise even your position. Because foundation is saying you can't get anywhere.
Kwa sababu misingi inasema hauendi kokote.
But today, by the anointing of God, Jehovah shall raise you in the name of Jesus.
Lakini leo kwa upako wa Mungu, Jehova anasema anakuachia kwa jina la Yesu.
Anything that has refused to manifest, it shall manifest.
Chochote ambacho kinajifunua kinakwenda kujifunua.
Foundation change.
Misingi inaenda kubadilika.
Foundation change.
Misingi inabadilika.
I'm going to count 1 up to 5.
Ninaenda kuhesabu 1 mpaka 4.
When I count 1 up to 5, you're going to start to pray.
Nikihesabu mpaka 5 nitaanza kuomba na tutasema chochote kilichoua wazazi wangu hakitaniua mimi.
And you say, whatever killed my parents, it shall not kill me. Tomorrow I'll show you something that is going to shock you.
Kesho nitakuonyesha kitu ambacho kitakushangaza.
I'll show you a pattern that can destroy a family until they are finished.
Nitakuonyesha hali inachoharibu familia.
Are you ready?
Uko tayari?
Raise your hands.
Inua mikono yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every foundation, every foundation that compromises
Kila misingi, kila misingi ambayo inafanya usifanikiwe, ina compromise destiny yako,
your destiny, that disturbs your destiny, today, by the anointing, I pray it shall be corrected.
isiende kwenye mafanikio yako. Leo kwa upako ninaomba itarekebishwa.
Jesus came out of the tribe of Judah, out of the tribe of Abraham, out of the tribe of Abraham, to correct the foundation.
Yesu alikuja kutoka kwenye kabila la Yuda, kutoka kwenye kabila la Yuda, kutoka kwenye kabila la Abraham, kurekebisha misingi.
Today you're going to say, the foundation where my life is,
Leo unaenda kusema misingi ambayo kwenye maisha yangu yapo inarekebishwa.
I correct it. Remember, the foundation is invisible, but it controls the visible structure.
Kumbuka, misingi haionekani, lakini
1, 1, 2, 3, 4.
inamiliki jengo linaloonekana. Kwa nini? 1, 2, 3, 4.
Prayer.
Anza kuomba. Anza.
I correct every foundation.
Likarabalindorobosi, likarabalindorobosi, likarabababa, likarabalindorobosi.
Come on, clap your hands. Come on, clap your hands. Come on, clap your hands.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, omba.
Come on, clap your hands. Come on, clap your hands. Come on, clap your hands.
Narekebisha. Piga makofi, piga makofi. Likarabalindorobosi, likarabalindorobosi, likarabalindorobosi.
I cancel.
I cancel every foundation. I cancel every foundation.
Ninaharibu nina cancel misingi yote.
I cancel every foundation in the name of Jesus.
Nina cancel misingi yote kwa jina la Yesu.
Oh, Mando Sebadoshka, whatever is pursuing you by the power of the Holy Ghost, I rebuke it right now.
Chochote kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninakemea, nina cancel kwa jina la Yesu.
I cancel it right now in the name of Jesus. Let your foundation be corrected by the power that is in the blood in the name of Jesus.
Misingi yako na irekebishwe kwa nguvu ambayo iko kwenye damu ya Yesu Kristo.
My Father and my God, I declare tonight every foundation that is stealing from God's people, I command it tonight, leave God's people alone in the name of Jesus.
Baba Mungu wangu, natangaza usiku wa leo kila misingi ambayo imeharibu inaiba watoto wa Mungu na iabudu usiku wa leo, hiyo watu wa Mungu waachiliwe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa,
God, we give you glory.
tunakupa utukufu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Listen to me.
Sikiliza,
There are things God
kuna vitu Mungu
is changing
anavibadilisha
in the realm of the spirit.
katika ulimwengu wa roho.
Your invisible foundation that has interfered with your visible life,
Misingi yako isiyoonekana inakuja kudhihirisha yale maisha yako yasiyoonekana. Inapambana na maisha yako yanayoonekana.
the foundation is getting corrected.
Misingi inarekebishwa.
Where you failed, you are going to make it.
Pale uliposhindwa unakwenda kufanikiwa.
Things that were not working, they will start to work.
Mambo yalikuwa hayafanikiwi yataanza kufanikiwa.
The things you could not complete, you will complete them in the name of Jesus.
Vile vitu ambavyo kuvikamilisha utaenda kuvikamilisha kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
We came here with Archbishop to declare in the realm of the Spirit that the climate is going to change.
Tumekuja hapa na Archbishop kutangaza katika ulimwengu wa roho kwamba hali ya hewa inaenda kubadilika.
You can never be the same again.
Hautakuwa vile vile tena kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kwa Mungu wa Mungu mwenye nguvu aliye hai.
Whatever altar controlled my family,
Madhabahu yoyote inayokuwa inashughulikia familia yako haitakushikilia tena.
it can never control me. I'm a different person.
Wewe ni mtu wa tofauti.
Listen to me.
Nisikilize.
Wherever you are, and this is what I'm saying to you.
Mahali popote ulipo, na hiki ninasema kwako,
When you listen to a sermon that deals with deliverance,
unaposikiliza ujumbe unaoshughulikia kufunguliwa,
you are dealing with altars.
unazungumzia madhabahu, unazungumzia kuhusu nguvu,
You are dealing with powers. You are dealing with the realm of the spirit.
unazungumzia kwenye ulimwengu wa roho.
I need you to reach out to your bag
Nataka uchukue kwenye begi yako,
and find an offering,
tafuta sadaka,
a sacrificial offering.
sadaka ya kujidhabihu,
And you are saying today, by the preaching of this word, whatever could not work,
na unasema leo kwa mahubiri ya neno hili, chochote ambacho kilikuwa hakifanyi kazi vizuri, Baba, ninaanza kazi, ninaanza upya pamoja na wewe.
Lord, I'm starting a new work with you. I want to see my foundation changed.
Nataka kuona msingi yangu ikibadilika.
Take an offering, hold it in the hand.
Chukua sadaka yako, ishike mkononi mwako.
Money represents your life.
Fedha inawakilisha maisha yako.
That's why where your money is, that's where your heart is.
Ndio maana fedha zako zilipo, ndipo moyo wako ulipo.
Your heart is your life.
Moyo wako ndio maisha yako.
Bring your life on the altar.
Lete maisha yako kwenye madhabahu.
Take an offering,
Chukua sadaka
whatever currency you can,
ambayo yote uliyoshika, na tunaenda kuweka madhabahuni.
and you're going to lay it. Where is the offering basket?
These ones.
Please bring the offering baskets.
Makapu. Weka. Weka.
I need you to come and lay
Nataka uje na
your sacrifice. Don't give the usual offering.
usiweke sadaka yako ya kawaida ya kila siku.
Give a sacrificial offering.
Jitoe kidhabihu.
Take out an offering and you speak to it.
Chukua sadaka yako na unaisemea na unasema leo
And you say today, whatever made my brothers and sisters to fail,
kilichofanya kaka zangu na dada zangu washindwe, ile misingi iliyofanya familia yangu ishindwe, ninaishinda leo kwa upako wa Mungu aliye hai.
the foundation that made my family to fail, I overcome it today by the anointing of the living God. Take out your offering, and we are going to give to the Lord.
Chukua sadaka yako na tunaenda kutoa.
We are going to give to God.
Tunaenda kutoa kwa Mungu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Lord, I pray for that offering.
Baba, ninaomba kwa sadaka hii.
I release the grace of God.
Ninaachilia neema ya Mungu.
I pray as we give, we are responding to the word.
Ninaomba tunapotoa tunakwenda kutii neno.
Change our foundation in the name of Jesus.
Badilisha misingi yetu kwa jina la Yesu.
Take out your offering.
Chukua sadaka yako.
Start coming.
Njoo anza kutoa. Njoo anza kuweka.
Start coming prophetically.
Anza kutoa kinabii.
Start coming prophetically.
Anza kuja kinabii.
Start coming prophetically.
Anza kuja kinabii.
Start coming.
There is power in the name of Jesus.
Anza kuja kinabii.
There is power in the name of Jesus
Come prophetically.
to break
Kinabii.
Come prophetically.
every chain, break every chain,
Toa kinabii.
Come prophetically.
break every,
Njoo kinabii, njoo kinabii.
Come and drop it prophetically.
Njoo kinabii.
break every chain,
Let your foundation change.
Na msingi yako na ibadilike
break every chain,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
break every
Let the Lord do something.
Na Bwana afanye kitu fulani.